Kwanza pole kwa msiba, na ningependa kufahamu jina lako, unaitwa nani na ukaribu wako na marehemu ulikuwa unaunganishwa na nini haswa?
Mimi naitwa Hawa Nyanza Simba. Marehemu ni kaka yangu, tumeshare baba.
Taarifa ya kifo chake, nini unafahamu kuhusiana na kifo chake wewe?
Mimi taarifa ninayoifahamu, kwanza alipotea. Alipotea tarehe 10. Hiyo siku ambayo anapotea, jana yake alikuwepo nyumbani, ana mtoto wake ambaye yuko form 4. Huyo mtoto wake ndo alikuja akamchukua akawa anampeleka shule. Hiyo siku tulishirikiana mpaka mtoto akaenda shule. Siku ile ile ambayo mtoto anaenda shule, kesho yake tukaanza kumtafuta kwa sababu shuleni walikuwa wanapiga simu. Kuna mambo fulani yalikuwa hajakamilika, kwa hiyo wakawa wanamtafuta wampati, ikawa wanatupigia sisi. Wametupigia sisi tukawa na sisi tunamtafuta. Tumemtafuta sasa tukawa tujampata siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Mimi tukaingia kwenye group, maana tuna group la familia linaitwa Nyanza Family. Tukaingia kwenye group tukawa tunaongea masuala ya Asumani, jamani Asumani haonekani, Asumani haonekani. Kuna mtu akatuma namba ya mwanamke wake kwenye group akasema, akaniambia mimi hawa mpigie huyo nanili huyo, hiyo namba ipige. Mimi nikaipiga ile namba. Hiyo namba inaishia na 19. Nikaipiga, nikawa namuuliza eti naongea na mwanamke wake Asumani, akaniambia eh. Nikamwambia nina shida na Asumani, akaniambia una shida naye gani? Nikamwambia shuleni wamepiga simu, mtoto anahitajika uniform, yani sketi aliyoshonewa ni fupi, kwa hiyo anavaa nanili nusu kanzu, inahitajika ashonee sketi ndefu. Akasema mimi mwenyewe Asumani sijampata, namtafuta nakaribia siku ya tatu, siku ya nne. Nikamwambia sawa. Nikawasilisha kwenye familia, nikamwambia jamani, mimi nimempigia mwanamke wake Asumani, nilipompigia ameniambia Asumani hajaonana naye. Sawa, ikaisha hiyo siku. Kesho yake nikatumiwa message kwenye namba ile ile, kwenye namba ya Asumani ambayo inaishia na 12. Akawa ametuma message, dada kwema? Nikamwambia kwema. Yani yule mwanamke alikuwa amechukua simu ya Asumani ajifanya kama yeye ni Asumani. Dada kwema? Nikamwambia kwema, mimi kaka yako Asumani. Nikamwambia yeye niambie. Message zipo mpaka sasa hivi sijafuta. Mimi kaka yako Asumani, nikamwambia niambie. Oh, mimi hapa kuna soo nimelifanya, kwa hiyo nimekimbia, sipo Tanzania. Yaani sipo kabisa. Kwa hiyo chochote kitakachoendelea kuhusu mtoto, maana yule mtoto sisi ndo tulimpeleka shule, yani kila kitu kuhusu shule tunajua sisi. Kuhusu mtoto kitakachotokea chochote, mpigie simu Madebe, mwambie wasilisha kwa Madebe. Nikamwambia sawa. Kwani wewe uko wapi? Akaniambia mimi sipo, ila nitarudi, niombee tu dada. Nikamwambia sawa. Nikawasilisha zile SMS zile, nilizi screenshot, nikazituma kwenye group. Nikamwambia jamani, mimi Asumani, yani sikujua kama ni yule mwanamke anatuchezea mchezo. Nikamwambia jamani, mimi nimetafutwa na Asumani kwa namba ngeni inaishia na 12, na hii namba Asumani anaitumiaga mara chache sana. Sawa, wakawa wanafuatilia sasa katika zile message. Unajua message ya kusoma mwanamke zinajulikana. Yaani kuna vidude fulani anakuwa kama anavifupisha. Watu wakasema hizi sio chatting za Asumani kwa sababu chatting zake sisi tunazo. Huyu ni mwanamke anatuchezea mchezo. Sawa sawa. Tukawa tunaendelea kufuatilia taratibu taratibu, mwisho wa siku tukamkamata yule mwanamke akawekwa ndani. Alivyowekwa ndani baadaye akaja akatolewa dhamana akatoka. Alivyotoka ndo alipokimbilia hapo. Sisi tukaja kupata hofu, kwa nini akimbie? Kwa nini akimbie? Sasa ndo juzi Jumamosi tukamtoa Adija kule shuleni, ambaye ndo mtoto wake anaitwa Adija. Tumemtoa Adija shuleni kwa sababu Adija anamjua mama yake, anajua yani ile familia kiufupi anaijua yote. Tukamtoa Adija shuleni mradi aje kutupa wepesi, maana sisi ile familia hatujui. Adija akaja, alipofika pale tukaenda naye mpaka Mabibo. Huyo mwanamke kwao ni Mabibo kwa mama yake. Tukaenda mpaka Mabibo, akatuonyesha nyumba ya mama yake yapo. Tukamwambia sawa, tukaangalia angalia tu mazingira, hatukufanya chochote, tulikuwa kwenye gari. Tukatoka kwenye gari basi tukarudi zetu nyumbani. Tunafika tu nyumbani tukapigwa simu na polisi, tumemkama yule mwanamke si amekimbia, kwa amepatikana pacha wake. Haya. Kwa hiyo pacha wake akakamatwa Jumamosi, akakaa Jumapili. Katika kubanwa kubanwa kubanwa, naona sijui kuna kitu alikuwa anajua, akasema. Sasa Jumatatu ile mimi nikapigiwa simu mida ya saa 10. Nikaambiwa ikifika saa 11 tunaenda wapi? Kwa Asumani kwa ajili ya kufukua pale, kwa sababu nyie si wanafamilia mna shauku na pale. Tukaambia ndio. Basi saa 11 kama upo karibu inabidi uje. Nikamwambia hapana, mimi sipo karibu, mimi nakaa Kiwalani, Asumani anakaa Chanika. Akasema basi sawa, kwa watakao kuwepo atawasilisha. Sawa sawa. Ndio hiyo siku Jumatatu imefika saa 11 watu wameenda kuchimba wakakuta mwili. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole sana.
Asante.
Na wakati huo sasa wamekuta mwili na yule mwanamke wake alikuwa wapi?
Mwanamke wake amekimbia, hayupo, ila tumemkamata pacha wake. Pacha wake ndo tunaye, kuna pacha wake, kuna yule ambaye mwanamke, kuna msichana ambaye lilivyotokea hilo so yeye mwanamke alitoka pale akamwacha mtu alinde ile nyumba ya Asumani. Kwa hiyo naye amekamatwa. Kwa hiyo ndani wapo wawili.
Wote inavyosemekana ni ndugu zake.
Na huyo wifi yako ambaye amekimbia alikuwa anatambulika nyumbani kwenu kwa maana aliolewa na Athumani au
Hapana, ni awala tu.
alipata naye mtoto?
Hapana.
Na wewe mara yako ya mwisho kuongea na wifi yako labda ilikuwaje?
Mimi sijawahi kuongea naye huyo dada, ila hiyo siku ambayo Athumani hatujampata ndo nilimpigia na sijawahi tena kuongea naye.
Na Athumani mwenyewe alikuwa anasemaje enzi za uhai wake kuhusiana na huyo dada? Yaani alikuwa na mipango gani kama kaka na dada mlikuwa mkizungumza?
Hapana, mimi hakuwahi kuniambia chochote. Sababu mimi yani ukaribu wetu alikuwa tu akija mtoto wake anakaa kwetu Kiwalani. Kwa hiyo akija pale tunaongelea masuala ya mtoto, basi aongelee masuala yake mengine. Yaani labda masuala yake labda kwa hapa Chanika, ndugu hapa Chanika.
Neno lako ni lipi kutokana na msiba huu mzito ambao imekumba familia pamoja na tasnia ya movie?
Yaani mimi kiukweli hili swala limeniuma. Naiomba serikali, naiomba sana sana sana, huyu dada afuatiliwe kwa vyovyote vile, apatikane, ijulikane itakavyokuwa, lakini huyu dada ni muuaji na inavyosemekana hii kesi sio ya kwanza wala ya pili kufanya mauaji. Yaani ana mtandao mkubwa wa watu.
Pole sana, tukumbushe jina lako.
Naitwa Hawa Nyanza Simba.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.